Chama cha wasaidizi katika vyumba vya upasuaji kinaitaka serikali kuharakisha mchakato wa kuwaajiri wataalam zaidi. Maafisa hao wanalalamikia ukosefu wa nafasi za ajira licha ya kuwa na elimu na ujuzi unaohitajika. Wakizungumza wakati wa uchaguzi wa viongozi wa chama hicho jijini Nairobi, wanachama hao walisema wanatekeleza jukumu muhimu la kuokoa maisha, lakini wamepuuzwa na hawalipwi ipasavyo kuambatana na kazi yao. Zaidi ya hayo, walidai unyanyasaji na vitisho kwa wanachama wao wakati wanapokuwa kazini katika vyumba vya upasuaji kwenye vituo vya afya vya serikali, wakitaka serikali kuimarisha, wakitaka mazingira ya utendakazi.
We have been neglected for long, where you find most of theatre techs are not being paid well where they are. And we want to urge the government to move with speed to make sure that they start posting theatre techs across the country. They do the most critical work, saving life. And therefore, we want the government to look at them and make sure that in the scheme of service, which we have, as the members, we have taken our views, that they be considered.
We've achieved some of the major objectives that we had, and there are some that are still underway. We are still planning to achieve them. That is the collaborations with the different stakeholders in the both ministries and our nurses as well.
These are professionals who are just the same as other professionals, like nurses and clinicians. We should not be intimidated. We should not be taken for granted.
May this message reach out to everyone out there who handle the theatre techs as if they are not trained, as if they are quacks. You should know that they have been accredited by the government.